Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media katika tafakari yetu ya siku, ikiwa leo ni Jumatatu katika juma la saba la mwaka C wa Kanisa. Na masomo yetu, somo la kwanza litatoka katika waraka wa Mtume Yakobo sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 18 na Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 29. Tusikilize Injili. Yesu na Petro na Yakobo na Yohane walipofikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha umuhimu wa sala katika maisha yetu, katika utume wetu na katika kazi zetu za kila siku. Yeye mwenyewe anaeleza kinaga ubaga juu ya nguvu ya sala katika maisha na kazi zetu za kila siku, kwamba ili tuweze kuwa na nguvu na ustahimilivu hatuna budi kujifungamanisha na sala. Wapendwa ndugu zangu, kama tulivyosikia katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia mitume wake baada ya mitume wake kushindwa kumtoa pepo kwamba aina hii haiwezi kuondoshwa ila kwa sala. Huu ni mwaliko na ukumbusho kwetu sisi tunaomfuata Bwana. Daima tunapaswa kujifungamanisha na sala katika maisha yetu, katika utume wetu na katika kazi zetu, maana sala ndiyo silaha pekee itakayoweza kutusaidia katika utendaji wetu. Ndugu zangu, kama ambavyo mitume walifanya, wakajua kwamba kuambatana daima na Kristu wangeweza kufanya kama ambavyo mwenyewe alikuwa akifanya. Kumbe walikuwa wakifanya kwa nguvu zao, na ndio maana walishindwa. Ndio maana Kristu aliye mwalimu mkuu, aliye kiongozi mkuu, anawakumbusha mambo haya Hayawezekani isipokuwa kwa sala. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristu mwenyewe, yeye aliye Bwana na mwalimu wetu, anatufundisha haya kwa mifano. Tukisoma katika maandiko matakatifu sehemu kadha wa kadha, yeye mwenyewe tunamwona akianza na sala kabla hajafanya lolote katika utume wake wakati alipokuwa akikaa hapa duniani. Kwa njia ya sala ndipo tunapowasiliana na Mungu Baba yetu, ambaye yeye ndiye hutupatia nguvu za kutenda kazi. Tunapodumu katika sala ndipo tunavyozidi kuchota na kupata nguvu ya kutenda kazi zetu na utume wetu. Hivyo ndugu zangu wapendwa, leo Bwana wetu Yesu Kristu anatualika na kutukumbusha umuhimu wa sala katika kazi na utume wetu. Anatupa pia mwaliko wa kutafakari kuhusu uaminifu wetu katika sala. Daima tunapaswa kujiuliza, je, mimi ninajifungamanisha na sala katika kazi na utume wangu? Je, sala ina nafasi gani katika maisha yangu? Haya tunaalikwa kuyatafakari na kuyaishi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Padre Patrick Bwakila wa shirika la watumishi wa wagonjwa, ambaye ninafanya utume wangu katika parokia ya Bikira Maria Salama ya Wagonjwa Papa Muhimbili katika jimbo kuu la Dar es Salaam.